Sababu amekula mboga ya majani nyama. Yaani mtu anamuua mke wake kwa kosa la kula mboga ya majani nyama. Mambo ya siku hizi.
Babu.
Marahaba mjukuu wangu.
Babu, nimepita kule mashambani kwako kule kote ndani ya upo. Kasa babu kajificha wapi? Kumbe jiko umoja ukaa huko nyuma.
Niko hapa nasoma soma magazeti, naangalia habari za siku hizi.
Unasoma? Kuna habari nini?
Kuna habari za kustaajabisha naziona.
Nini tena hizo babu?
Nasikia kuna mtu ameua mke wake sababu ya mboga ya majani. Mwingine
Kuwa tena. Watu siku hizi babu wanauana. Watu siku hizi wanauana.
ni kweli, ni kweli mjukuu wangu, dunia imebadilika
Alafu siku hizi watu wanaona kwa sababu maskini, watu wanamuua ndugu yake kwa sababu mtu anauza figo.
kweli mjukuu wangu.
Na wewe babu ukikaa vibaya figo yako unaitoa. Ukikaa vibaya roho maskini kula mara moja, unashindia miogo.
Unasema sijakusikia?
Miogo ipo ndani.
Miogo ipo.
Miogo ipo. Na babake na njaa.
Sasa kuna tukio kidogo limenistaajabisha, maana nimesoma hapa kuna vifo vingi mjukuu wangu.
Ya.
Sasa kuna mmoja rafiki yangu nimemsikia amemua mke wake kifo cha mende. Sasa hajachukuliwa hatua na anajisifu amemua mke wake kifo cha mende.
Kwamba
Na wewe unashabikia mapepo, unashabikia mapepo, mtu ameua, wewe unashabikia.
Babu, babu si wewe. Babu wewe, babu unaishi dunia gani wewe?
Kwa wewe pia ni muuaji kumbe.
Babu, kifo cha mende ni ile kukutana unyumba. Mke na mume kukutana unyumba. Sio unapofikiria wewe. Babu unaishi dunia gani?
Ala, kumbe unyumba.
Tezo kwa babu mke wako ushampa mali tangu muda ni ushampa taka tangu miaka si
Sikufanyaga motivation ya saundi zangu.
Mabibesi unajua babu.